AZAM FC wavunja benki kumbakisha Feitoto, ambapo kwa mjibu wa taarifa ambazo zipo zinadai kwamba Azam wamewasilisha mkataba mpya wa kufuru wa miaka 3, yani bumper contract kwa kiungo wao Feisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambapo katika huo mkataba ambao umeweza kutolewa na klabu ya Azam, basi una vipengele kadhaa ambavyo vinaonyesha mkataba huo. Kipengele cha kwanza kabisa kinaonyesha mshahara. Katika kipengele cha mshahara ni kwamba mshahara atalipwa milioni 70 kwa mwezi, lakini milioni 50 take home, lakini milioni 2 ni malimbikizo maarufu kama NSSF. Lakini kipengele kingine cha pili ni signing fee, ambapo signing fee kwenye mkataba inaonyesha ni dola 200,000, yani kila mwaka kwa muda wa miaka 3, ambayo sawasawa na jumla ya dola 600,000. Kipengele cha tatu ni ubalozi kwenye makampuni ya Azam ambapo atapokea milioni 200 kila mwaka akiwa ni balozi wa makampuni ya Azam. Kipengele cha nne, nyumba Masaki na gari mpya, ambapo katika kipengele hicho kinaonyesha kwamba Feisal atapewa gari lakini pia atapewa nyumba eneo wanaokaa matajiri kabisa Madoni, ambalo eneo hilo linajulikana kama Masaki. Lakini package yote hii kwa muda wa miaka 3 inafika shilingi bilioni 5. Anasubiriwa Feisal tu kufanya maamuzi juu ya contract proposal hiyo, na uwezekano wa kusaini mkataba huo ni mkubwa. Imeweza kuandikwa na baadhi ya wachambuzi kutoka hapa Tanzania, ambapo Feisal ndivyo ambavyo ameweza kulamba dili hilo ambalo wengi walikuwa wanategemea ataweza kutoka kunako klabu ya Azam na kwenda klabu nyingine. Yote haya yameweza kufanyika baada ya klabu ya Azam kuweza kushtukia mchezo kwa baada ya klabu ya Simba kuonesha nia ya dhati ya kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili aweze kujiunga na miamba ya soka kunako mitaa ya Msimbazi, ambapo wameamua kuvunja kibubu ili waweze kumkabidhi mchezaji huyo huku akiwa ameweza kupewa kandarasi ambayo ina vipengele vinne na mkataba wake huo kwa miaka 3 inafika karibia bilioni 5, huku kipengele ambacho kimeweza kufurahisha ni cha mshahara ambapo atachukua mshahara takriban milioni 70 kwa mwezi, lakini milioni 50 ikiwa ni take home, milioni 20 ikiwa ni NSSF ndio itaenda huko kwa ajili ya baadaye.